Na kiongozi wa Wiper Kalonzo Musyoka anasema amechukua rasmi majukumu ya kiongozi wa upinzani baada ya Raila Odinga kuanza safari ya kuwania uenyekiti wa Tume ya Muungano wa Afrika. Haya yanajiri huku viongozi wa Azimio wakisema wataendeleza majukumu ya upinzani kama anavyoeleza mwanahabari wetu Seth Olale.
Ni Kalonzo tosha baada ya Raila Odinga kuanza safari ya kuwania uenyekiti wa Tume ya Muungano wa Afrika.
In Azimio, there will be no vacuum. The next ranking member of the leadership of our coalition is the Honorable Stephen Kalonzo Musyoka.
And as I say, yes, we are ready to do our duty to God and our country.
Viongozi wa Azimio wakisema wataendeleza majukumu ya upinzani licha ya wenzao kuingia serikalini.
Join us in Operation Okoa Kenya under the leadership of Stephen Kalonzo Musyoka.
It is my time now to be in opposition and to be in ODM. As those who are remaining in opposition, that we fight for Kenyans, we will ensure that the government, that which they promised, is indeed delivered to the Mama Mboga and to the hustlers.
Viongozi hao wakisisitiza kwamba muungano wa Azimio la Umoja uko shwari na kwamba hawatabanduka licha ya Raila Odinga kuanza kampeni zake rasmi.
Msifadhaike ndugu yangu, tuko tayari na Mungu akiwa mbele yetu, yote yawezekana.
Huku Raila Odinga akijiondoa rasmi kwenye ulingo wa kisiasa humu nchini, Stephen Kalonzo Musyoka ameapa kuendeleza na hata kuboresha azma ya Raila Odinga katika ulingo wa upinzani. Seth Olale, Runinga ya Citizen, Nairobi.